Ushuhuda wa tatu, wa shuhuda wa nne, kwa kweli baba amenisii sana. Kaniambia kwamba usiende kushuhudia kanisani ila mtolee Mungu shukrani.
Baba yako mzazi.
Babangu mzazi kasema usiende kufanya hivyo, ila peleka sadaka ya shukurani kumuomba Mungu kwa kuponya ilo huo ugonjwa.
Sawa. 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 Itakuwa ngumu sana, sio nzuri kushuhudia ushuhuda wa Bwana. Ukiuficha ushuhuda Yesu aliyokutendea, umeficha makubwa ambayo Yesu anakuletea tena. Ukificha ushuhuda, na kumbe kuna watu walitakiwa wajengwe kuhusu ushuhuda, kupitia ushuhuda huo na wao waponywe. Ukiuficha itakuwa sana kwa Mungu, mkono wa Mungu utaupunguza, usiendelee kukuimarisha maisha yako yote. Hivyo lazima useme ushuhuda, utoe na shukrani. Watu wajue kwa nini tunashuhudia. Tunamshuhudia Yesu Kristo utendaji wake mkuu, ili jina lake lizidi kutukuzwa na kusifiwa. Lakini la pili, tunajenga watu, unajenga watu wa kusikiao. Cha tatu, unamwaibisha shetani asikurudie tena, asikutesa tena, na Mungu anazidi kujitukuza makuu zaidi ya kwanza.
Amen.
Hivyo huruhusiwi kuficha ushuhuda, hata kama uliponywa sehemu mbaya, sema. Wajua msikiage watu wanashuhudia. Hata kama ugonjwa ulikuwa wapi, useme jamani, nilikuwa na ugonjwa kweli hapa, namshukuru mkono wa Mungu umefanya.
Amina mtumishi.
Najua kuna watu wameponywa ugonjwa sehemu mbaya, umetulia kimya. Sema kwamba jamani, mimi nilikuwa naumwa sehemu fulani, lakini Yesu nashukuru matendo makuu amenisaidia. Nani angekuponya sasa kama si Yesu? Karibu baba.
Mimi nashuhudia toka nilipoanguka chooni nikapelekwa hospitalini, nikakaa hospitalini kama miezi mitatu. Nilipopimwa vipimo vikaonyesha kwamba mimi na HIV. Lakini nikaja hapa kanisani, jinsi mtumishi anavyozidi kuniombea, nikaenda kupima tena nikakutwa sina hiyo HIV.
Sumpige Yesu makofi na vigelegele. Ukimwi umeondoka. Piga Yesu makofi na vigelegele wewe. Ngoja, toka nje. Hivi makofi namna gani hiyo wakati mtu alikuwa anaenda kufa? Yesu amemponya, wewe unapiga makofi kama hayo. Weka makofi makofi ya Yesu Kristo ya shangwe. Hapo ndipo nasikiaga raha kumtumikia Bwana Yesu Kristo aliye hai. Yeye simba kabila wa Yuda asiyeshindwa, akiunguruma mapepo yote kule, ukimwi kule, kansa kule, uvimbe kule, vibongo kule. Hebu sema amina nawe kwa kishindo, ugonjwa uwe kule. Jamani, weka makofi. Ulienda kupima. Mama usilie, Yesu amefanya. Na mnaona alivyokuwa amekuja. Ndugu zanguni, msiponiamini mimi, aminini kazi inayofanyika, kazi ya msalaba, kazi ya msalaba. Angalia, angalia sura yake sasa hivi, angalia, alikuwa hivi, alikuwa hivi. Mimi ningependa ukalete na kipimo hicho tena, ama nikupe daktari hapa, yu hapa daktari, njoo, njoo, njoo. Nataka nikupe kwa huyu tena ukapime kwa huyu, na kisha baadaye jioni ukimaliza hapo kapime kipimo lete hapa, maana wengine wakina Tomaso.
Jumanne. Kwani haiwezekani papo kwa papo? Haiwezekani? Eh? Unavyo. Haya, anavyo. Atakuja nazo tena, sio Jumanne, ndio unavyo Jumaa ngapi? Jumapili atakuja navyo Jumapili. Jamani, ndio raha ya kuwa na Yesu Kristo.